Jumla ya wanafunzi 246,197 wakiwemo wasichana 114,102 na wavulana 132,095 wamechaguliwa kujiunga na kidato cha tano na vyuo vya elimu ya ufundi ikijumuisha wanafunzi 631 wenye mahitaji maalum. Muhula wa kwanza wa wanafunzi wa kidato cha tano utaanza tarehe 6 Julai mwaka huu. Hivyo wanafunzi wote waliopangwa kujiunga na kidato cha tano mwaka huu wanapaswa kuripoti shuleni tarehe 4 mwezi wa saba, na siku ya mwisho wa kuripoti itakuwa ni tarehe 31 mwezi wa saba mwaka huu wa 2026. Wanafunzi 172,114 sawa na asilimia 69.9 wakiwemo wasichana 85,987 na wavulana 86,127 wenye sifa wamechaguliwa kujiunga kidato cha tano katika shule za sekondari 856 zikiwemo shule za bweni 825, shule za kutwa 25 na shule za kutwa na bweni shule sita. Jumla ya wanafunzi 74,083 sawa na asilimia 30.1 wakiwemo wasichana 28,115 na wavulana 45,968 wamechaguliwa kujiunga na vyuo vya ufundi kama ifuatavyo. Moja, wanafunzi 3,144 wakiwemo wasichana 1,170 na wavulana 1,974 wamechaguliwa kujiunga fani mbalimbali katika vyuo vinne vya elimu ya ufundi ambavyo ni Chuo cha Ufundi cha Arusha ATC, Taasisi ya Teknolojia ya Dar es Salaam DIT, Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya MUST na Chuo cha Maendeleo ya Maji WMDI. Ndugu zangu, uchaguzi wa wanafunzi wa kujiunga na kidato cha tano na vyuo vya elimu ya ufundi umefanyika kwa kuzingatia ufaulu na nafasi zilizopo katika shule. Hivyo nisisitize kuwa hakutakuwa na fursa ya kufanya mabadiliko yoyote ya shule kutokana na ukosefu wa nafasi. Ninafahamu wazazi wengi wangependa watoto wao waende kwenye zile shule nane zenye ufaulu mkubwa, lakini nafasi kwenye shule zile zimeshajaa kwa sababu tumeangalia swala la ufaulu. Kwa hiyo naomba wazazi na wanafunzi wajiandae kisaikolojia kwamba kule kwenye zile shule walikopangiwa ndiko wanakotakiwa kwenda. Tunaishukuru sana serikali inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha nyingi kuhakikisha kwamba miundombinu ya kidato cha tano na vyuo hivi vya ufundi inajengwa na kutuwezesha kuchukua wanafunzi wengi kama hivi nilivyokwisha kusema.